Kwa hii nyumba tulielewana, kila mtu ako na time yake ya kuomba. Jana nimeomba, juzi akaomba. So leo Junior tuombe.
Angu uko sure?
Niko sure, very sure.
Anti uko sure unataka niombeshe?
Eh, niko sure tuombe tukule.
Sawa, fungeni macho basi.
It's about to go down.
Mungu Baba, tumekuja mbele zako. Kwanza, naombea anko apate akili mbili tu. Ajue kuna anko mwenye anakujanga akienda kazi.
Are you playing? What type of plane is this?
Anko akicheza, anti ataenda. Na nilisikia huyo anko akisema atakuja kesho. Kai, naomba asipatikane. Pia naombea anti apate akili tatu. At least ako na akili mbili. Ajue ya anko anasemanga ameenda kazi na anaendanga kuona wasichana wengine huko. Kama jana nilimpata na msichana mwingine akaniambia nisiseme. Mungu nisaidie ninyamaze nisiambie mtu. Aki Mungu na kumeharibika na supagonori. Saidia hii familia. Mungu nisaidie nisiwahi ambia mtu hiyo story. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Anko kula. Anti kula. So mko mnasema mko njaa. Anko ulikuwa unasema uko njaa. Anti ulikuwa unasema uko njaa. Sema kule sasa. Nimeombesha vizuri. Kai, sijaombea chakula. Mungu bariki chakula zetu. Amen. Simkule sasa. Anti kula, anko sikule. Mko unasema mko njaa.
Yaani nikitoka hapa kuna mwanaume anakuja hapa, si ndio?
Si wanaume. Umesikia amesema aje? Anko. Ni anko alikuja kutengeneza choo.
Oh, anko after mimi nimetoka.
Si choo ilikuwa imeharibika.
After nikitoka ni anko.
Si ni anko alikuja kutengeneza choo.
Mtu wa choo after nimetoka ndiye akuje. Mtu wa choo.
Eh, sasa amekuja kutengeneza choo zilikuwa zimeharibika.
Junior. Hebu ende, mtu wa choo anakuja hapa.
Wait. Mimi siongeangi mambo za maombi. Uliza anti ndo anakujanga kuona.
Ngoja.
Mimi ni nabii tu.
Anti mgani mlikuwa naye? Junior.
Auntie.
Umesema ulimuona na anti ukiwa na anti, si ndio?
Ai. Nimekwambia mimi siongeangi mambo za maombi.
Usiulize aje na umesema hizo stories za watu wakubwa hata sijui ulijua aje. Wewe kwanza wewe. Ulikuja jana kwa nyumba late sana.
Hey, unanigongea meza kwa nyumba yangu.
Unafika hapo umetoka toka.
Unanigongea meza kwa nyumba yangu.
Na huyo anauliza nani alikuja kwa nyumba?
Unaleta wanaume hapa.
Wewe si ulikuwa na anti? Kuleni hizo chakula.
Nyumba yangu.
Nawa. Na wewe siku ingine kama hujui kitu naongelelea nyamaza.
Unaleta Junior.
Maombi ni chakula inaombewa, si story za watu.
Like naweza kupiga na hii glass, toka hapo mbele yangu. Nyumba yangu unaleta hey, Junior. Na pia vitu zingine kwa maombi. Hii sasa chakula na mtu wa choo na sisi tulisema uombe chakula. Sasa hiyo ni maombi gani unaomba? Kuwa na akili wewe. Tunaombea chakula. Sasa msichana huko nje inakujaje hapa na chakula?
Sitasimama maovu yakitawala. Hey, kazi ya nabii ni kali. Ama kwa nini wako wanataka kukula?
Okay.
Kule nafuza mbuzi. Huyu mtoto kwa nini ashikanizi vitu? Kai. Fete hapa. Junior kuja. Hebu kuja na ukuje haraka, kaa hapo. Yaani wewe nalipia school fees ya 16,000 na hebu niambie, na sitaki ujinga. Natumia fees vibaya. Hebu niambie sasa, sitaki kuharibika kichwa. 5 times 5 tuandike hapa nini?
60.
5 times 5 ikuje 60 wewe. Junior.
Yes.
Na venye nimetumia pesa mingi sana kukusomesha ina 5 times 5 ikuje 60. Wewe unataka hebu nusa hapo. Wewe unajua ndaweza kugonga au nikunuse hapo. 5 times 5.
8.
We kuna mambo hujui. Hata nakusomesha tu bure. Ni nini unajua wewe? Mjinga, hujui 5 times 5. Mjinga tu. Wewe unastahili upigwe ngumi. Ni venye saa hii sitaki stress. 5 times 5 useme ngai. Sasa Junior, mimi nataka nikuulize jibu rahisi, rahisi kabisa kabisa kabisa. Kuzijui wewe uko ujinga yako imefika wapi? 2 plus 2
7.
7 Junior. Junior unasema 2 times 2 7. Na ile shule nakusomesha wewe 2 times 2
7.
No. Junior
Yes.
1 plus 1.
Sijui.
No. 1 plus 1 umesema hujui. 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 Na fees zangu zote nalipa. 1 plus 1 nirudie tena ya mwisho. Sitarudia tena. 1 plus 1.
Simekwambia sijui.
Junior. Junior. Unasema hujui. Wacha leo utajua. Leo utajua. Leo utajua. Utajua leo.
Kabla hujanipiga nikuulize swali.
Swali gani uniulize wewe mtoto mdogo hivyo? Swali gani?
Ukishindwa hii swali usinipige.
Acha ujinga. Ni swali gani wewe mtoto kama wewe utaweza niulize nishindwe kujibu? Acha ujinga. Uliza swali saa hii, ndugu.
Kule ango mwenye anakujaga huku kama umeenda kazi anaitwa nani?
Ati nini?
Kule ango mwenye anakujaga huku kama umeenda kazi anaitwa nani?
Anakuja saa ngapi? Anakuja saa ngapi? Anakuja saa ngapi? Anakuja saa ngapi?
Baba, si unijibu. Hiyo swali rahisi hivyo na kuuliza na hujui? Dadi, sina kuuliza ule ango mwenye anakujaga huku kama umeenda kazi ni nani?
Sijui nani anakujaga huku.
Naona hivyo unashindwa. Hivyo ndio mshindo 1 plus 1.
Kwa hivyo kuna mtu anakujaga huku.
Swali langu ni rahisi kwangu. Juu najua nani anakujaga huku. Yako ni rahisi kwako, juu najua jibu.
Nani alikuroga? Unajua wewe umerogwa.
Mimi na wewe nani ndo amerogwa?
Wewe ni nini bana wewe?
Mimi sijui jibu ya hesabu na wewe hujui nani anakujaga hapa.
Wewe. Wewe. Kutoka hapa wewe.
Akili ni nywele, kila mtu ako na zake.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share. Mom,
Yes, Junior.
niko na stress.
Stress za nini tena?
Wewe ndio kula ya baba.
Ati ya maneno umetoa wapi? Ha? Baba Junior, umesikia hiyo?
Unakaa mpole, ukae kama unaweza kula fea baba. Kama ungekula ungekuwa huku.
Junior, hivi tunajulia wapi? Na kama ni hizi TV umekuwa ukiwatch hapa zinakufunza hizo tabia, na kuambia for the next one month hapa hakuna kuwatch TV.
Ati start TV the next one month.
Hakuna kuwatch TV hapa kama hizi vitu zinakufunza hapa.
Basi sitaenda shule one month.
Kwa nini?
Jinijulia shule.
Mama Junior.
Unaona sasa maneno yenye unaonyesha mtoto.
Sasa
Lakini wewe ndio umuongelesha, wewe ni mtoto wa kijana, wewe ndio unafaa kuwa hapo hivyo umuongeleshe.
lakini amesema anajulia hizi maneno shuleni.
Lakini kungekuwa unamuongelesha angekuwa anajua hizo vitu.
Na hapo ni kweli nitamwongelesha. Lakini amesema ukweli. What? Kama ungekula fea haungekuwa hapa. Huyu mtoto wewe achana yeye.
Werevu.
Mwerevu ama mjanja, hiyo ni haifai.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.